Shule za upili nchini zimetakiwa kuhakikisha zinaweka wasimamizi wa bodi za shule hizo wanachama wanaotoka maeneo yaliyo karibu ili kupunguza gharama za usafiri. Akiongea katika hafla ya elimu katika shule ya msingi ya Chepsaita, kaunti ndogo ya Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, msaidizi wa rais Farouk Kibet anasema shule nyingi zinatumia pesa nyingi kuwalipa wasimamizi wa bodi za shule kwa gharama ya usafiri na marupurupu ya vikao, fedha ambazo zingesaidia kuimarisha miundo msingi shuleni. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameeleza kuwa serikali inaendelea kuongeza miundo msingi shuleni na kuajiri walimu zaidi ili kuinua viwango vya elimu kote nchini.
Hii maneno ya board of management ningependa sana uiangalie vizuri. Haiwezekani shule ndogo kama hii yetu, chairman wake anatoka all the way Embu ama anatoka Kisii aje awe chairman hapa.
Pesa karibu 32, 32% of the total government revenue inatumika kwa mambo ya masomo. Sababu yake ni kwamba serikali najua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya najua ya kwamba hatuwezi kuendelea na kutimiza ile malengo ambayo tunataka kutimiza kama nchi isipokuwa kupitia kwa elimu.
When we invest in these young ones, we are investing in the future. Sasa sisi watu ya hapa Uasin Gishu, mimi nikikuwa mmoja wenu, lazima tufanye hiyo investment.